Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: قال ابن كثير رحمه الله تعالى الإمام المفسر: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Alipotaja aya في سورة البقرة، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، آية inayofuata Ibn Kathir akasema al-khaliqu lihadhihi al-ashya, muumba wa vitu hivi, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada. Qala wa anwa'u al-ibadati allati amara Allah biha mithla al-islam wal-iman wal-ihsan. Kisha akataja aina za ibada, na hili jambo ni muhimu sana, sababu wapo katika Uislamu ambao hawafahamu kuwa ibada hukusanya ndani yake mambo mingi sana, wakawa watajifunga katika ibada na baadhi ya mambo mengine wakampelekea asiyekuwa Allah, wakidhania kuwa si ibada, wakati ni ibada, na anayempelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala aingia katika shirkun akbar, wal iyadhu billah. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: لما بين الشيخ رحمه الله أن الرب هو المعبود، alipobainisha huko nyuma Sheikh rahimahullah kuwa Mola mlezi ndiye anayeabudiwa na kustahiki kuabudiwa, واستدل بقوله تعالى, kisha akatoa dalili ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tulisoma jana, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. استشهد بكلام ابن كثير رحمه الله في تفسيره للآية، akatoa ushahidi wa maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kuifasiri hii aya. Na hapa tupata faida nzuri sana katika mfumo wa ilmu. Wanaovyuoni wetu wa sunna katika jambo lolote wanalolizungumza, sio kuwa wao ndio wa kwanza waliovumbua hilo jambo. Bimaana nyuma yao kuna wanaovyuoni waliowatangulia katika wema waliotangulia, ambao wao wafikisha kile walichokifikisha ulama waliowatangulia kabla yao. Hakuna jambo lolote ambalo atalizungumza mtu wa sunna kisawasawa isipokuwa utaona atatoa dalili na maneno wanaovyuoni yanaotia nguvu ule ufahamu aliofahamu yeye. Bimaana kinyume na ahlul bid'ah, wao hujaribu kufahamu nusus Za Qur'an na Sunna kwa ufahamu wanaotaka wao, na hapa ndipo wanapoingia katika makosa, na ndio utaona aweza kutoa mtu wa bid'a nas ya Qur'an au ya Sunna kisha akaizungumza kwa anavyotaka yeye. Wallahi utazunguka katika vitabu vyote ulimwenguni hutoona maelezo hayo. Yeye ndiyo atakuwa wa kwanza kuja na maelezo kama hayo, lakini utamwona anyosha vidole kwa ahlu sunna asema hao waleta mambo mapya. Na mara nyingi hii challenge huitoa, sijawahi kujibiwa hata siku moja. Kwa mfano al-usul thalatha hii tunaoisoma kila siku, utawasikia ahlul bid'ah wahabi, kwa lugha ya kwetu wahabi, huwalegeza na ulimi wao wahabi. Huyu al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, hii risala al-usul thalatha mpaka kesho naendelea kusema tutoleeni sehemu moja amezungumza maneno ambayo amekhalifu kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au yoyote katika wanaovyuoni wa Kiislamu wanaotabirika kuwa ni wanaovyuoni. Moja, sehemu moja peke yake ukiipata hapa tuletee, utuambie kuwa ona hapa huyu shekhe anasema urongo, hapa Qur'ani yasema hivi, yeye anasema vile, hapa hadithi yasema hivi, yeye amesema vile, hapa wanaovyuoni wameelewa hivi, yeye ameelewa vile. Sehemu moja tutuonyeshe, sababu mpaka aya alipotoa ushahidi pia akatoa na kauli ya imam katika imma wa tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, akamtaja na akaeleza maneno aliyoeleza kuhusu hii aya. Na hivi ndivyo unavyotakikana kuwa, ewe mtu wa sunna, ewe salafi. Usije ukazua jambo ambalo hakuna yeyote aliyekutangulia katika wanaovyuoni kabla yako. Na zaidi katika jambo la i'tiqad, chunga sana. Ni wajibu wako Muislamu kuwa kila unachokizungumza katika itikadi iwe kina dalili katika Qur'an na Sunna, na si kwa ufahamu wangu mimi wala wewe, kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia ambao walikifahamu kitabu cha Allah na waliifahamu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo muhimu sana utembee nalo, iwe ni msingi katika dini yako biidhnillahi ta'ala. Ukiwa na msingi huu ni vigumu sana kupinda katika dini ya Allah. Qala wa arada an yubayyina anwa' al-ibadati wa adillata kulli naw'in. Na hapa akataka kubainisha aina ya ibada na dalili ya kila aina ya ibada atakayoitaja. Falibadatu fi al-lughati ma'naha at-tadhallul wal-khudu'. Katika lugha ibada ni kujidhalilisha, kunyenyekea. Wa minhu tariqun mu'abbad, yani mudhallal mukhadda' bilmashi alayhi, njia ambayo imedhalilishwa, bimaana ile njia sasa watu waweza kupita, imetengenezeka ikawa yaweza kukanyagwa na watu wakapita. Hii ni asl ya neno hili katika lugha. Walibadatu qismani, na ibada iko katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal ibadatun ammatun li jami'i alkhalqi, kuna ibada ambayo imeenea viumbe wote, lijamii alkhalqi kulluhum ibadun lillah au ibadullah, viumbe wote ni waja wa Allah. Almu'minu walkafiru walfasiqu walmunafiqu kulluhum ibadullah, awe ni mu'min awe ni kafiri awe ni fasiq awe ni munafiq, hawa wote ni viumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana annahum tahta tasarrufihi wa qahrihi. Nini maana yake? Ni kuwa wote wako chini ya vile anavyowapeleka Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, na wote wako chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum tajibu alayhim ibadatuhu subhanahu wa ta'ala, na kuwa ilikuwa aslan ni wajib Juu yao wote kumwabudu Allah azza wa jalla. Hadhihi ibadatun amma lijamii alkhalqi mu'minihim wa kafirihim. Hii ni ibada iliyoenea wote, waumini kwa makafiri. Hawa wote kulluhum yuqalu lahum ibadullah, wote hawa waitwa ni waja wa Allah, bimaana annahum makhluquna lahu, wote hivi viumbe hivi vimeumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mudhallaluna la yakhruju ahadun minhum an qabdatihi wa sultanihi, wote ni wenye kudhalilishwa chini ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kutoka nje ya mkamato wake Allah subhanahu wa ta'ala, nje ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, wote wako chini yake. Kama qala ta'ala, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Wewe upende ukatae, ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata wale wanaomkanusha Allah au wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala hawana pa kwenda, ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, awapeleka anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona hata wewe ukasema kuwa mimi namkanusha Allah ama namkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sema utakavyosema, lakini huwezi kupeleka chochote katika maisha yako mwenyewe. Bimaana Allah akitaka uwe mgonjwa utakuwa mgonjwa, huwezi kulizuia hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ufungukiwe katika maisha utafungukiwa, akitaka kukudhiki katika maisha atakudhiki. Hakuna kitu wewe waweza kufanya. Haya yote anayepeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni ibada amma, hakuna anayetoka nje hii. Hadha yashmalu kulla man fi samawati wal ardi, almu'min wal kafir, wote walioko mbinguni na ardhini waingia katika utumwa huu kuwa wao ni waja wa Allah, iwe ni mu'min iwe ni kafir. Hawa wote kulluhum yatuna yawm alqiyamati munqadina lillahi subhanahu wa ta'ala, wote siku ya kiyama watakuja wakiwa ni wenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa li ahadin minhum shirka ma'a Allah subhanahu wa ta'ala fi mulki, hakuna yoyote anashirika pamoja na Allah katika ufalme wake. Kwa hii ni alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, waingia viumbe wote. Alqismu athani ubudiyatun khassatun bilmu'minin, kuna ubudiyya khasa kwa waumini, yani hawa ni waja khasa wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyoamrisha. Na hawa pia, hii sasa ni kigawanyo kingine cha wakusudia wao peke yao. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Hapa sasa wakusudiwa nani? Waumini peke yake, ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaokusudiwa hapa. وقال تعالى إن عبادي ليس لك عليهم سلطان, amwambie Iblis, waja wangu huna nguvu juu yao. Na hapa na wakusudia ni wale waja waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mitume wake alayhi salatu wassalam. وقال الشيطان إلا عبادك منهم المخلصين, hawa waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua waja wake hawa ndio wanaokusudiwa katika hii aya, waumini. هذه عبودية خاصة وهي عبودية الطاعة والتقرب إلى الله بالتوحيد. Kwa huu ni ule utumwa ambao ameukubali mja mwenyewe kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akajikaribisha kwake yeye kwa kumpwekesha Allah katika ibada. والعبادة في الشرع اختلف العلماء في تعريفها. Na ibada katika sheria wametofautiana wanaovyuoni katika kuieleza nini, yani اختلفت عباراتهم في تعريفها والمعنى واحد. Wanaovyuoni wamekhtalifiana katika zile ibara ambazo zaeleza ibada nini, lakini ukiangalia maana yake ashuka katika maana moja peke yake. فمنهم من يقول العبادة غاية الذل مع غاية الحب.
Wako wale wanaosema kuwa ibada ni upeo wa udhalilifu, mtu kujidhalilisha kwa Mola wake, na upeo wa mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi an-Nuniyya, wa ibadatu ar-rahmani ghayatu hubbihi ma'a dhulli 'abidihi huma qutbani. Hapa akataja ghayatu dhull na ghayat al-hubb. فعرفها بأنها غاية الحب مع غاية الذل. كتوى تعريف ابن القيم رحمه الله kuwa ibada ni upeo wa mahaba, kumpenda Mola wako, na upeo wa kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومنهم من يقول العبادة هي ما أمر به شرعا من غير اضطراد عرفي ولا اقتضاء عقلي. Ni kama kusema kuwa ibada ni kile kilichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa mazoea ya watu au kwa akili za watu. لأن العبادة توقيفية لا تثبت بالعقل ولا بالعرف، وإنما تثبت بالشرع، وهذا تعريف صحيح. Sababu ibada ni tawqifia. Nini maana ya tawqifia? Tawqifia ni maana yake kuwa ibada huwezi kuifanya, yani bimaana tawaqaf, simama kabla hujaifanya mpaka ije dalili katika Qur'an au Sunna. Kwa ibada haithubutu kwa akili za watu wala kwa mazoea ya watu. Ibada ya thubutu kwa amri ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utaona kosa wanalofanya al-khurafiyun. Na siku hizi ili kosa wameenea sana kulifanya, waendelea sana kulifanya, kusema kuwa chochote unachokiona kuwa ni kheri wewe basi kifanye ni ibada. Chochote unachokiona ni kheri kifanye ni ibada. Haya ni maneno ambayo sasa hivi waeneza sana makhurafi, kuwa ukiona ni kheri wewe fanye, kisha watumia adilla amma. Na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah, hupenda kutumia adilla amma kwa yule ambaye wasikiza hajui, maskini yuona lakini huyu si ametoa dalili katika Qur'an. Atasema Allah subhanahu wa ta'ala asema waf'alul khaira, nafanyeni khairi. Kwa hiyo chochote unachokiona khairi wewe fanya. Sikia vizuri, waf'alul khaira, ushaambiwa wewe fanya khairi. Lakini suali, hiyo khairi nitaijuaje kuwa ni khairi au si khairi bila ya muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mangapi katika yale waliokuwa wakiyafanya kufaru Quraish wao wakiona ni khairi na ikawa ni shari? Bali ni mangapi katika ambayo watu wayafanya wakiona ni kheri, kumbe si kheri. Na lau kama ingelikuwa ni kheri asingeiwacha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni katika jukumu lake. Illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Ama neno Mtume sallallahu kuwa ilikuwa ni haki juu ya kila mtume kuwaongoza umma wake katika kheri anaojua ni kheri kwa wao. Sasa tuseme kwa mfano, ukiniambia mimi kheri yoyote wewe unaona ni kheri fanya, ujue hujaweka vidhibiti hapa, hujaniwekea vidhibiti. Kwa mfano mimi nikiona ni kheri kuswali swala ya alfajiri rakaa 4 badala ya 2, so mwacha tufanye ziwe 4. Kwa nini wafanye hivyo? Naona ni kheri. Kwa nini? Kwa sababu naongeza sujudu, naongeza rukuu, naongeza na muabudu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, sinaongeza rakaa 2, mimi naona ni kheri. Hivi waona Muislamu aweza kukubali jambo kama hili? Ukamwambia Muislamu kwa hii ni kheri, mimi rakaa 2 sitosheki, nataka ziwe 4, ama dhuhuri naomba ziwe 10, ama alasiri mimi naona ziwe kama 20 kwa mfano, sababu nina wakati mzuri wa kufanya ibada. Itakuwa ni sawa? Kwa nini isiwe sawa na wewe ushaniambia nifanye kheri yoyote ninayojua mimi ni kheri? Mimi naona ni kheri. Ukiniambia wewe si kheri, kwa nini akili yako inishinde yangu? Wewe waona ni kheri, Au mimi naona ni khairi, wewe waona ni shari. Kwa nini iwe wewe unaona shari ama yani kuna mizani gani hapa ya kupima kuwa hii ni khairi au ni shari? Haya maneno nayazungumza kwa akili tu, kwa akili tu, wewe Muislamu. Ama ukija kwa dalili, dalili za kisheria zaja kuwa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa wewe ni ufuate amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha hivyo utarejeshewa mwenyewe amali yako, Allah hana haja nayo. Na amal haiwezi kuwa ni khairi isipokuwa ikiwa ameielekeza Mtume sallallahu. Na ndio pale Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawaambia wale mabwana waliokuwa wakifanya tasbih kwa pamoja kikundi hivi, wakiweka mawe 100, wasema sabihu 100, tulete tasbih 100, kisha watoa kokoto moja moja tu, subhanallah subhanallah. Ukiangalia dhahiri yake ni jambo nini? Si ni khairi. Lakini Ibn Mas'ud akawakataza, akawaambia mmeleta bid'a, mmefanya uzushi nyinyi, wakati wa masahaba wako hai. Kisha wakasema wale mabwana, wallahi ya Aba Abdurrahman, mimi nawaambia kitu kimoja, wallahi wa billahi wa tallahi ahlif lakum, hawezi khurafi yoyote shekhe kuhitaji hii hadithi au ile tukio, hawezi. Na limethubutu kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, hawezi kutaja hata siku moja, kwa sababu watu wa bid'a wana kitu kimoja, dalili yoyote ambayo yaenda kinyume na vile wao wanavyoitakidi hawataki hata kuiona. Umeona wapi wewe shekhe wa kikhurafi asherehesha hadithi ya Aisha radhiallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun? Uliona wapi? Uliona wapi wewe mkhurafi akiitaja hadithi ya Ibn Mas'ud? Wale mabwana wakasema wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Sikia maneno, sisi haya tunayoyafanya Aba Abdurrahman wallahi hatukusudii isipokuwa khairi, tunataka khairi. Qala kam min muridin lilkhairi lan yusibahu. Ibn Mas'ud awaambia ni wangapi katika wanaoitaka khairi hawawezi kuipata. Kwa nini? Kwa sababu ile khairi waitafuta kwa njia isiyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa ni khairi angetutangulia sisi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na hili huwa la waudhi sana, maana utawasikia baadhi ya watu wasema, si baadhi ya watu, ni masahaba waliosema haya. Sababu wao wakitaka kuchefua tu pale mahali watasingizia kuwa hii kauli imeletwa sasa tena na nani, na watu waitwa mawahabi. Usidanganye, hii ni kauli ya sahaba. Ibn Mas'ud akasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Kwa ibada si wewe kuzua, ni wewe kufuata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa hivyo una dalili za akili kule nyuma nimezitaja, na hizi dalili za nukulu katika Qur'ani na Sunna. Ibada haifanywi kwa matashi ya nafsi, ati akili yako ikikwambia ni ibada ufanye, wadanganywa Muislamu. Wala ibada haifanywi kuwa ni jambo limezoeleka mitaani kisha likageuzwa likafanywa ni ibada. Haa, ibada ni ile aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutufundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, takuwa ni ibada. Qala walakin at-ta'rif al-jami' al-mani', taarifa ambayo imekusanya ibada zote na ikatoa kile kisichokuwa ibada, ndio maana al-jami', yani haitoki nje yake ibada aina yote. Al-mani' yazuia kile ambacho si katika ibada. Huwa ma arrafahu biha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, haythu qala al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal-a'mali adh-dhahira wal-batinah. Taarifu nzuri sana. Sheikh al-Islam asema al-ibada, ibada nini? Ismun, ni jina. Ibada ni jina. Jami'un, lililokusanya ndani yake, likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, La kusanya ndani yake kila anachokipenda Allah na kukiridhia. Na hapa ndio la swali, utajuaje kuwa jambo hili Allah alipenda na kuliridhia ikiwa hukuambiwa hilo kwa kupitia wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi kujua. Huwezi kujua kuwa hiki kitendo Allah akiridhia, kwa sababu mimi na wewe hatupokei wahi. Wahi uliteremka kwa mitume wa Allah. Kwa wao ndio wanaotuambia sisi kuwa hii ni kheri au ni shari. Minal aqwali, katika matamshi, wal a'mali, na vitendo, adh-dhahira, vya dhahiri, wal batina, na vya ndani ya moyo. Hakuna anayejua haya isipokuwa mitume wa Allah kwa wahi kutoka kwa Allah, wakafundisha umma wao. هذا التعريف الجامع المانع، وهو أن العبادة اسم لجميع ما أمر الله به. Asema hii taarif ambayo imekusanya aina zote za ibada na kuzuia kisichokuwa ibada kuingia ndani yake, ni kuwa ibada ni jina la kila alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fafi'lu ma amara Allah bihi ta'atan lillah wa tarku ma naha anhu au ma naha Allah anhu ta'atan lillah, hadhihi hiya al-ibada. Kwa ibada ni mtu kufanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha kwa kumtii Mola wake, na akawacha kile alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Mola wake, basi huyo amefanya nini? Ibada. Wala tuhsaru anwa'uha fa anwa'uha kathira, huwezi kufunga aina za ibada ni nyingi, lakini zote zimethubutu kwa sheria. Kullu ma amara Allah bihi fahuwa ibada, kila alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Wa kullu tarkin lima naha Allah anhu ta'atan lillah huwa ibada, na kila kuacha jambo, kila jambo unaloliacha katika yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia ya kumtii Allah, basi pia ni kitendo hicho ni ibada. Kule kuacha yale maovu ni ibada. Wala tuhsaru anwa'uha, anwa'uha kathiratun. Kullu ma amara Allah bihi fahuwa ibada, وكل ما نهى الله عنه فتركه سواء كان ذلك ظاهرا على الجوارح أو كان باطنا في القلوب هو عبادة، كما تلفوeleza لأن العبادة تكون على اللسان وتكون على القلب وتكون على الجوارح. عبادة yaweza kutokea katika sehemu zote hizo, ulimi, viungo vya kiwiliwili au moyo. Takunu ala lisani مثل التسبيح والذكر والتهليل والنطق بالشهادتين. عبادة هو قوليمي كما kwa mfano tasbih, kumtaja Allah, kuleta la ilaha illa Allah, tahlil, kutamka shahada. Kullu aqwali lisan المشروعة من ذكر لله فإنها عبادة. Kila kauli ya ulimi ambayo imeamrishwa kisheria katika kumtaja Allah ni ibada. وكذلك كل ما في القلب من التقرب إلى الله عز وجل فإنه عبادة. Na kila kilichoko ndani ya moyo katika jambo linalomkaribisha mja na Allah subhanahu wa ta'ala pia ni ibada. Kalkhawf, kama kumhofu Allah, والرجاء kumtarajia, والخشية ni hofu pia, lakini hofu na ilmu juu, والرغبة والرهبة والتوكل والإنابة والاستعانة. Hizo zote tutakuja kuzieleza inshallah na dalili zake huko mbele. Kullu hadhi a'malu alqulub au a'mal alqalb, vyote hivi ni vitendo vya moyo au a'malu qalbin. Allujuu ila Allah bilqalb, kule kuegemea kwa Allah, kumtegemea Allah kwa moyo, wa khashyatu Allah wa khawfuhu والرغبة إليه ومحبته سبحانه والإخلاص له والنية الصادقة لله عز وجل، كل ما في القلوب من هذه الأنواع فهو عبادة. إخلاص، توكل، kumwogopa Allah, kumtarajia Allah, zote hizi ni ibada za moyo, ni ibada za moyo. وكذلك تكون العبادة على الجوارح مثل الركوع والسجود. كذلك عبادة huwa katika viungo vya mwili kama kusujudu, kurukuu, والجهاد في سبيل الله, na kupigana jihad fi sabilillah, والجهاد بالنفس, Na kupigana na nafsi yako. Walhijra, na kufanya hijra kadhalika ni ibada. Kullu hadhihi ibadatun badaniya, zote hizi ni ibada zinazofanywa na kiwiliwili. Wasiyamu ibadatun badaniya tadhharu ala aljawarih, kadhalika somu ni ibada ya kiwiliwili. Hizi ni ibada za kiwiliwili. Kwa ibada inaweza kuwa ndani ya moyo na inaweza kuwa katika kiwiliwili, kadhalika katika ulimi. Fa idhan alibadatu takunu ala al-lisani wa ala al-qalbi wa takunu ala al-jawarihi. Ibada yaweza kuwa katika ulimi au moyo au viungo vya mwili. ثم هذه العبادة تنقسم إلى عبادة بدنية وإلى عبادة مالية. Kisha hii ibada ambayo ni ya dhahir imegawanyika. Kuna ibada ambayo hufanywa na mwili kama vile swala, na kuna ibada ambayo yatolewa mali kama vile ibada ya zaka na hija. Qala wa takunu أو العبادة البدنية هي الثلاثة الأنواع التي قلنا تكون على اللسان وعلى الجوارح وعلى القلب. عبادة ya kiwiliwili ni hizi aina tatu zilizojitaja, ya ulimi, ya viungo na moyo. Watakunu maliya mithlu ikhraji zaka, ibada ya kimali sasa kama kutoa zaka. Wa mithlu al-infaqi fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah. Wa huwa al-infaqu fi al-jihad, kutoa kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Qala Allah ta'ala wajahidu fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Hii pia ni anwaa ya ibada maliya. قدم الأموال على الأنفس فالجهاد بالمال عبادة مالية. سما وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم, akataja mali hapo kuonyesha kuwa ni ibada nini ya mali, toa mali. الحج يتكون من عبادة بدنية وعبادة مالية. Haji imekusanya ibada ya kiwiliwili na ibada ya mali. Faadau almanasik, kule mtu kufanya yale matendo ya haji, at-tawaf was-sa'i wa ramyu al-jimar wal-wuqufu bi'arafa wal-mabit bimuzdalifa, ibadatun badaniyya. Kule mtu kufanya tawaf, kuenda sa'i baina Safa wal Marwa, kutupa vijiwe, kusimama Arafa, kulala Muzdalifa, zote hizi ni ibada ambazo mtu azifanya mwenyewe kwa mwili wake. Amma al-infaqu fihi fahuwa ibadatun maliyya, ama kule kutoa zile pesa za kusafiri na matumizi yake, hii sasa ni ibada nini? Ya mali. Lianna al-hajja yahtaju ila nafaqa, sababu haji yahitaji mtu kujitolea kwa mali yake. Kwa hii ibada ya haji yaingia ndani yake aina zote za ibada, bimaana kiwiliwili na ingia ndani yake ni ibada ya mali. Kwa hapa ni katika kueleza kiujumla hii ibada. Kisha Sheikh rahimahullah ataanza kueleza baadhi ya aina za ibada kwa kuzitaja, atataja orodha. Kisha kila aina ya ibada atakayoitaja atatoa dalili katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallam kuwa hii ni ibada. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Si kutuambia tu hii ni ibada, maulidi ni ibada, hakuijua Mtume sallam wala masahaba, kisha walazimisha. Kisha ukiambiwa ni bid'a usema hao wajitaka wao tu ndio waongofu, watu wengine wote wampotea. Utaongoka vipi na yeye wacha mfumo aliyokuja na Mtume Muhammad sallam? Umpotea hapo, umepotea. Usije na ugaidi wa kifikra ukaona utawashinda watu wa sunna wanyamae. Maana siku hizi naona waja na mfumo mwingine, wajua hata kama tukhtalifiana basi kila mmoja amsubirie mwenzake. Sisi si maikhwani babangu, nyinyi mtaka kukusanya baina uikhwani na usufi. Ndio ikhwan muslimin kaida yao kubwa wasema nini? Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Maikhwani huu ndio, hii ni kaida ya unafiq. Unajua unafiq, kaida ya unafiq, yani mwenzako wamuona yakosea, wewe nyamaza, usimwambie wewe wakosea. Ukimwambia wakosea kwa sababu utaharibu sasa, yatakana unyamaze. Usimwambie ukosea, wewe nyamaza tu. Wamuona yuharibu, wewe nyamaza hivyo hivyo, tusubiriane bwana. Subra hiyo watu wa sunna hawana. Yani muachwe muharibu dini ya Allah, hilo haliwezekani. Mtaambiwa hapa waharibu sasa, Sasa wewe kasirika, pasuka, ruka, shuka chini, waharibu. Waharibu, usifanye hivi. Kasirika utakavyokasirika. Lakini maadamu waharibu, ni lazima utaambiwa kwa hapa waharibu sasa. Sababu hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuachana tuichezee dini ya Allah hivi hivi, la. Kama walivyofanya umam waliopita, ikawa dini yao ni muharraf kwa sababu waliwawacha watu wa bid'a wafanye bid'a zao. Ndio kaona dini ya Kiyahudi iliharibiwa na nani? Na watu wa bid'a. Dini ya Wanasara iliharibiwa na nani? Na watu wa bid'a. Kuna watu walizua kisha wakanyamaziwa. Lakini dini ya Uislamu kwa kuwa ndio itabakia mpaka ila qiyam saa, Allah akajaalia katika huu umma kuna pote ambalo halikubali hilo jambo. Mtume sallam akalitaja, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi dhahirin. Ikiwa huko katika pote hilo litafute, ndipi hilo lilotaja Mtume sallam, litafute, utajua kuwa ni lile pote ambalo limebakia. La tazalu. Makhurafi wajifanya wajua lugha, lakini hapa hawaitumii lugha. Nini maana la tazalu? Nenda katafute la tazalu. Hii la tazalu maana yake nini? Ni kuwa kilikuwepo na kitaendelea kubakia. Sasa wewe jiulize, katika lile pote lako unalolifuata asili yake latokamana na nani? Ikiwa uko katika kundi fulani unajiona kuwa ni sawa ili kundi kushikamana nalo, jiulize nani alilianzisha? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Sasa usije ukatusingizia na nyinyi, sisi tunaitwa salafiyun, si ndio? Mtufanyie istizai. Hawa wataka watu wawe vile vile. Sisi tunataka watu wawe vile vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba, vile vile salafu salih, wale wema waliotutangulia. Basi tukibakia vile vile biidhnillah taala, Allah atatupa izza katika dini yetu na nusra yake itakuja biidhnihi alkarim subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.